Akizungumza na Mlimani TV, Dr. Daines Sanga, kaimu mkuu wa idara ya sanaa, ameeleza namna wanavyosaidia wanafunzi hao wa kike katika idara yao na changamoto wanazokumbana nazo, lakini pia walieleza mikakati walioiweka ili kuweka usawa wa wanafunzi wa kike na wa kiume.
Ratio kati ya wanawake na wanaume, kusema kweli wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo watoto wa kike bado ni wachache kwenye idara yetu. Wanafunzi wa kike mara nyingi tunachokifanya ni kwamba kwanza kuwatia moyo kwamba wanapaswa wasome masuala ya sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi, lakini pia sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo wanaposoma masuala ya sanaa wanakuwa wanapata uelewa mkubwa, na hivyo mwisho wa siku kuweza kujitegemea wenyewe, kusimama kwa miguu yao, badala ya kukaa nyumbani na kusema kwamba labda waache kusoma wakae majumbani. Kwa hivyo tunawashauri kwamba njooni msome kwenye idara yetu, na kwa kusoma mwisho wa siku unasimama mwenyewe kwa miguu yako. Kwamba jamii yetu bado haina mwamko wa kuona kwamba sanaa ni kazi. Yaani sanaa mtu anaweza akasomea, kama ulivyosikia kwenye mihadhara ambayo inafanyika humu ndani kwamba watu wanaona sanaa kama vile kucheza cheza, kukata mauno. Kwa hiyo mtu anaona, je, amlipie mwanafunzi au mtoto wake wa kike ada aje akate mauno? Kwa hiyo nadhani kuna haja ya jamii kuamka na kuelewa kwamba sanaa ni somo, sanaa ni kazi.
Pia Profesa Elias Jengo, ambaye ni mwanzilishi wa elimu hiyo ya sanaa, ametoa ushauri wake ambao utafanya chuo hicho kufikia namba 1.
Manake wakubwa wetu hawa hawajafanya sanaa chuo kikuu wala sekondari wala primary school. Kwa hiyo ukitaja mambo ya sanaa kwao unaona kama unapoteza wakati, lakini waende University of Stellenbosch, watakimbia South Africa. Sisi tulikuwa na uhusiano mkubwa hapa na Stellenbosch, walikuja hapa wakastaajabu, mnawezaje kufundisha graphic artist, I mean, graphic art bila kompyuta? Hamna kompyuta hata moja. Wakubwa watembelee hizi nchi zenye idara za sanaa bunifu na kuona jinsi sanaa bunifu inavyofundishwa na mazingira ambayo inafundishwa.
Hata hivyo, Habiba Saif, ambaye ni mwanafunzi wa falsafa ya taaluma ya dini katika chuo hicho, ameeleza namna mwanamke anavyotazamwa na jamii na ushirikishwaji wake katika sanaa.
Kwanza, wanawake kama wanawake, jamii imewaweka nyuma. Kwa mfano, hata swala la elimu tangu mwanzo, wanawake hawakuwa na kipaumbele cha kupewa elimu. Lakini jamii inamtazama mwanamke kama mtu wa kukaa nyumbani, kutunza familia, kulea watoto. Hata kwenye shughuli za uzalishaji, wanawake wamewekwa nyuma sana. Ombi langu kwa wanawake wote ni kwamba tujitoe, tujitolee, tujitokeze ili tupambane na maisha na tufanikiwe. Kufanikiwa kupo tu.
Lakini pia mwanafunzi wa Bachelor of Music ameomba wazazi kuwaruhusu watoto wao kusomea masomo hayo.
Katika sanaa nimeona kuna umuhimu mkubwa na kuna faida kubwa, kwa sababu mimi kama mimi mpaka sasa sikutegemea kabisa kama siku moja nitakuja nisimame mbele za watu niongee au nionyeshe kile ambacho nilichonacho. Na kipaji cha kucheza, naweza kuimba na nina vipaji vingi, ila sijawahi kupata nafasi kabisa ya kuonyesha kwamba mimi naweza nikasimama mimi kama mimi nikafanya kitu. Lakini kupitia darasa la sanaa nililosoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mwanaisha Juma, Darisudi, Mlimani TV, elimu kwanza.